Wamefariki dunia, lakini tumeona Marekani nani Trump amesema kwamba ni wanajeshi sita tu ndio waliofariki dunia. Hii ina maana gani?
Aha, hizi ni propaganda za kivita. Kwa sababu kwa hizi ni propaganda za kivita kivipi? Marekani anajua kucheza na propaganda. Akikubali kwamba wanajeshi wake 200 sasa hivi wamekufa kule Iran au wamekufa huko Israeli, ataonekana ni dhaifu, ataonekana hana uwezo. Lakini
Mambo vipi mwana familia wa channel yetu hii hapa? Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha chini ya video hii hayo maandishi mekundu ama meusi yaliyoandikwa subscribe, unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na of course usipishane taarifa zetu kila tunapokuwekea. Bana, tunaona vitu vingi na of course tunavyoona tunatamani kujifunza tuweze kujua mali matatu. Nikaona basi isiwe shida nifunge safari nije mpaka kwa mchambuzi huyu hapa tupo naye kama unavyoona hapo mbele ya kamera yako, tuweze kujifunza mawili matatu na tuweze kujua. Unajua vitu kama hivi kwa nchi zetu hizi za Afrika ni vitu vigeni kidogo. Kwa hiyo tunavyoona tunakuwa tunatamani kufahamu vitu vingi na tunatamani kujua vitu vingi, na tunavyoona mataifa makubwa kama hivi wanavyopigana tunajiuliza, je, kwetu itakuwaje siku zijazo? Kwa sababu ukiangalia Irani ni taifa la Kiislamu na kuna Waislamu wapo hapa Tanzania, wapo hapa Afrika, wanatamani kujua ndugu zao huko nini ambacho kinawasibu na nini ambacho kinaendelea. Basi kaa nami na nikukumbushe basi, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha chini ya video hii ya maandishi mekundu ama meusi yaani subscribe, unabonyeza hapo, kisha bonyeza alama kengele ili uendelee kupata taarifa zetu kila tunapowekea. Moja kwa moja tupige story tuweze kujifunza. Blaza, habari za muda huu hapa?
Salama kabisa. Habari ya kwako mwenyewe?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na of course tunaona vitu vingi sana vinaendelea katika dunia yetu hii hapa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tuishi humu, na tunatamani kujifunza vitu vingi na tunavyoona masuala mazima ya Iran. Kwanza tumeona kiongozi mkuu wa nchi, tuseme ndo rais, ndo mwenye maamuzi ya mwisho yule, yule Khamenei.
Ndio. Yule alikuwa sio rais wa nchi, alikuwa ni kiongozi wa juu wa dini, kwa sababu mwenye maamuzi makubwa Irani ni kiongozi wa dini wa juu, ndio mwenye mamlaka makubwa kuliko hata rais.
Kwa na kusema kwa mfano hapa Tanzania kiongozi wa dini mkuu maana yake kwa mfano ile padri.
Kwa hapa maana yake tutazungumzia kwa mfano, ukizungumzia kama kwa upande wa Kristo au Romani utazungumzia kardinali ambaye yule ndo kiongozi mkubwa wa dini wa nchi hiyo, na kwa kule unamzungumzia yeye ndiyo kiongozi mkubwa wa dini, na ile nchi ni nchi ambayo inaongozwa kwa misingi ya dini, yani kwamba nchi ile haifati katiba ya, yani hakuna katiba ya nchi, bali inaongozwa kwa misingi ya Korani ambaye ndiyo katiba ya nchi, kwa sababu sio nchi hiyo ya kwanza kuwa hivyo, kwa sababu ukiangalia kuna Vatican. Vatican ni nchi ambayo nchi hiyo katiba yake ni Biblia. Kwa hiyo ni miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa zinaongoza kwa ambazo sio zilikuwa nifute hiyo kwamba zinaongozwa kwa misingi ya kidini na sio kwamba ni huko tu, zipo nchi nyingi hata za Kikristo ambazo zinaongozwa kwa misingi hiyo na zipo ambazo hivyo. Kuna sehemu zingine kama tukizungumzia Uingereza, malkia wana katiba ya nchi lakini yule king or queen lazima atoke katika dhehebu fulani, dini fulani, lazima awe Mkristo lakini pia lazima awe dhehebu fulani, yani hivyo.
Kwa maana hiyo Irani manake haina rais.
Ina rais, rais yupo, lakini rais hana mamlaka ya juu kama yule kiongozi wa dini wa juu. Yani ni sawa na leo hii tuseme kwamba kuna rais hapa, lakini labda inakuwa inaongozwa labda kwa misingi ya dini labda ya Kikristo, kwamba labda yule kardinali anakuwa ndiye mwenye mamlaka ya juu, kwamba rais anakuwa ni mtekelezaji, ila mwenye maamuzi ya juu ni yule kiongozi wa dini, ila rais yupo. Katika mfumo upo tofauti, na ndio maana kuna baadhi ya sehemu au baadhi ya tawala ambazo unakuta kunakuwa na mfalme lakini mwenye maamuzi makubwa sio mfalme, labda kunakuwa na waziri mkuu. Na ndio maana ukiangalia kama mfumo wa Uingereza anaongoza kama kwa sasa hivi ni mfalme, lakini yule mfalme hana mamlaka makubwa kama waziri mkuu.
Ila ingawa yeye ana hadhi ya juu. Sasa tofauti na Iran, Iran ni kwamba kuna rais lakini kuna kiongozi wa juu wa dini ambaye kiongozi huyo wa juu wa dini ndio mwenye mamlaka makubwa.
Tumeona hivi Israeli nao wana rais, kwa sababu tunaona mara nyingi waziri mkuu, tunasikia tu waziri mkuu Netanyahu ndo anayezungumza. Kwani nao wana mfumo gani? Labda kwa sisi ambao tunatamani tujifunze.
Aha. Aha, sawa. Katika utawala wa Israeli mwenye mamlaka makubwa ni waziri mkuu.
Mm.
Yaani ndo mfumo uliopo huo kwamba waziri mkuu ndio mwenye mamlaka. Yaani kuna baadhi sema hiyo ni elimu nyingine ambayo nitakuja kuitoa. Kuna baadhi ya uongozi ambao kwa sababu tukizoea kama sisi tunajua rais ndio kila kitu, ukiambiwa waziri mkuu ndio mwenye mamlaka kwa nchi zingine unaona ni kitu cha ajabu. Lakini ukirudi nyuma kidogo mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, rais alikuwa ni nani?
Alikuwa nani? Alikuwa Nyerere. Alikuwa ni waziri mkuu.
Alikuwa ni waziri mkuu. Kwa nini alikuwa ni waziri mkuu?
Yeah.
Rais alikuwa ni nani?
Nchi ilikuwa bado ipo chini ya wakoloni.
Hapana, alikuwa ni waziri mkuu, kulikuwa hakuna rais. Kwa mfumo uliokuwepo ulikuwa hausapoti kuwa la rais, kulikuwa na governor ambaye governor ndiye alikuwa anaongoza nchi, ambapo baada ya nchi kukua chini ya wazalendo, kukua chini ya watu weusi, yani watu wanao wenye nchi yao, ikabidi wabadilishe ule mfumo kwamba yeye akaendelea kuwa waziri mkuu, lakini ndio kiongozi wa juu, kwamba tungeendelea na ule mfumo pengine ingekuwa waziri mkuu ndo cheo cha juu ndo yani ndo top leader ndo top say wa kila kitu, lakini huo mfumo.
Yeah. Mm.
Kwa hii ni mifumo tu, isikuchanganya wala nini, kwamba kuambiwa sehemu nyingine waziri mkuu, sehemu nyingine kiongozi wa kidini ndio anakuwa ndo yeye ndo kila kitu, last line of say. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vipo. Kwa hiyo hii ni mifumo tu kwamba utaangalia tu nchi hii inaongozwa kwa mfumo gani, ndio hivyo. Kwa hiyo kule Iran aliyekuwa ambaye alikuwa kwamba kiongozi wa kidini ndiye aliyekuwa na mamlaka, ndio mwenye mamlaka mpaka sasa, mamlaka makubwa, japokuwa ndio amefariki.
Kwa mfumo wa Irani jinsi ambavyo upo, na tumeona kwamba hata Marekani pia imekiri hili swala kwamba ni ngumu sana kuangusha mfumo wa Iran jinsi viongozi wao ulivyo. Na of course tumeona, swali langu nilikuwa nataka nikuulize kwamba tumeona Irani wamesema kwamba zaidi ya wanajeshi 200 wamefariki dunia, lakini tumeona Marekani Trump amesema kwamba ni wanajeshi 6 tu ndio waliofariki dunia. Hii ina maana gani?
Aha, hizi ni propaganda za kivita.
Mm.
Kwa sababu kwa hizi ni propaganda za kivita kivipi? Marekani anajua kucheza na propaganda. Akikubali kwamba wanajeshi wake 200 sasa hivi wamekufa kule Iran au wamekufa huko Israeli, ataonekana ni dhaifu, ataonekana hana uwezo, lakini anataka kuendelea kuupumbaza umma, ulimwengu kwa kuleta propaganda za kwamba aonekane yeye ni taifa lenye nguvu, kwamba wanajeshi sita, lakini kimya kimya mule ndani wanajua kwamba nini ambacho kinaendelea.
Mm. Mm.
Na sasa hivi mtangazaji, Marekani ni watu wenye propaganda, lakini kutokana na hii mitandao ya kijamii mambo ambayo yamekuwa yanaendelea yanakuwa yanaonekana yanawekwa wazi, kwa sababu Marekani amekuwa akihubiri sana kuhusu haki za binadamu.
Mm.
Nadhani wamekuwa wakipigia kelele sana mataifa mengi kwamba hayana haki za binadamu, hayafati misingi fulani. Unakuta hata kwenda huko wanasema waliua waandamanaji kadhaa, walifanya nini. Sasa hivi mtangazaji wangu,
Mm.
ambacho ninataka nikuambie, ukiangalia hata Marekani sasa hivi, uliza kama una ndugu yote yupo Marekani, uliza. Sasa hivi kuna kikosi ambacho kina jina kinajiita sijui ni nini, yaani ni kama tu kama huku tunavyosema watu wasiojulikana. Hicho kikosi kazi yake ni nini? Kazi yake ni kupita mtaani, mitaa kwa mitaa, kukamata watu wasio na vibali vya kuishi Marekani.
Mm.
Hiyo sio mbaya kukamata watu, kwa sababu ni sawa, unalinda taifa lako kwamba watu hao kweli hawastahili kuingia ovyo ovyo nchini kwako, kwamba hujui ni watu gani, lakini baada ya kuwakamata hawajulikani wanakopelekwa.
Mm.
Yaani iko kikosi, na ndio maana hata kuna dada yenu fulani mmekuwa mkimfuatilia fuatilia, nimekuwa nikimfuatilia fuatilia nikiangalia baadhi ya hoja anaongea sahihi, lakini baadhi ya hoja anaongea za kipumbavu. Kuna siku yeye mwenyewe alikiri akasema kwamba huku Marekani Trump ukiwa hauna makaratasi, kwa sababu kule wanaita makaratasi, zile visa sijui green card sijui nini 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 za kukaa pale, unapotezwa.
Mm.
Kwamba kwa hiyo sasa Marekani, hoja yangu inarudi wapi?
Mm.
Hoja yangu inarudi kwamba huyu Marekani ambaye amekuwa akihubiri haki za binadamu, Kwa nini anapoteza watu? Kwa nini Trump ameanzisha jeshi ambalo linapoteza watu? Yaani kwamba haya, wewe ni mhamiaji haramu, sijui nini, so wote haya sawa, si nimekamatwa nipelekwe mahakamani nishtakiwe nijulikane nimefungwa pale, lakini ukishakamatwa hauji kujulikana umepeleka wapi, wamepeleka wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Marekani ni mvunjaji wa haki za binadamu namba moja na ni mnafiki namba moja duniani ambaye anajiona yeye yupo sahihi siku zote, yupo sahihi.
Hivi Marekani si ndio mwenyekiti wa chama cha amani duniani? Trump.
Trump, sio Trump, ni Marekani. Marekani ni kiranja wa dunia kwa sababu kuna G5. G5 hawa ni mataifa matano yenye nguvu ulimwenguni. Kuna Marekani, kuna Urusi, kuna Uingereza, lakini hapo utamtoa Mjerumani, hayupo katika G5, lakini ana uchumi mkubwa. Utaniuliza kwa nini, hilo swali nitakuja kukujibu baadaye, kwa nini Mjerumani hayumo kwenye G5. Sasa katika yale mataifa matano yenye nguvu duniani, yeye ndiyo ameonekana kama ana nguvu kuliko hawa wengine. Kwa hiyo yeye kapewa uongozi, tuseme tu kama vile darasani kwamba yeye ni monitor wa dunia, kwamba yeye ni monitor, kwamba inabidi ahakikishe amani inapatikana, inapatikana Irani, inapatikana wapi kote duniani, ahakikishe amani ipo, iwe hilo taifa lipo Umoja wa Mataifa au halipo, lakini ahakikishe dunia inakaa salama.
Bana mtazamaji wangu, najua tupo pamoja na of course tunaendelea kujifunza vitu vingi ambavyo hatukuvijua na tunaendelea kuvifahamu mdogo mdogo kama hivyo tunaweza kuvitambua. Hivi hii vita ambayo inaendelea baina ya Iran na tuseme Iran, Israeli akimshambulia au Israeli na Marekani akimshambulia Iran, ina faida gani kwa Marekani? Kwanza kwa Marekani.
Kwa Marekani ina faida nyingi kwa sababu lile taifa ambalo linapigwa ni taifa lenye uchumi mkubwa, na ndio maana nitarudi kabla ya kulijibu hilo swali, itabidi nilijibu kwa kina uelewe kitu kimoja. Mataifa duniani, mataifa yenye kuhangaika ni yapo mengi sana, ambayo yanahangaika kuhusu demokrasia yapo mengi sana, hususan Afrika. Afrika imekuwa ikisumbuka sana kuhusu demokrasia, kuhusu uongozi, kuhusu kujitawala. Wamekuwa wakilia kila siku wakitamani Marekani aingilie kati aje awasaidie, lakini Marekani huyu huyu hawasaidii hao. Tujichanganya afu nani
Takuja part 2. Sina dakika 11.
ina dakika.